Vijana wa shina hili walio wengi ni wafanyakazi wa migodi, hivyo wana changamoto ya vifaa kama element pamoja na gumboot za kazi.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amewaagiza viongozi wa serikali wilayani Shinyanga kusimamia na kuhakikisha wachimbaji wadogo wa madini walioajiriwa kwenye migodi ya madini wilayani humo wanapewa vifaa vya kujikinga wawapo kazini ili kuzuia wasipate madhara kama sheria inavyoelekeza. Kauli hiyo ameitoa leo katika kijiji cha Mwakitolyo wilayani Shinyanga alipotembelea kukagua ujenzi wa mradi wa tanki la maji katika kijiji hicho linalotegemewa kukamilika mwezi ujao na kuanza kuwasambazia wananchi hao maji. Wakati huo huo, akiwataka wachimbaji kutunza miradi ya maji iliyoletwa katika eneo na sio kuihujumu. Taarifa yake Cosmas imesomwa nami Matias TZA.
Niseme migodi hii inamilikiwa na watu ambao wameamua kufanya biashara ya uchimbaji, na sheria ya uchimbaji inataka mtu yeyote anayemiliki mgodi kuhakikisha anatoa vifaa vya usalama kwenye maeneo ya uchimbaji. Mimi nitoe maagizo hapa, tuna mkuu wa wilaya, simamieni wale wachimbaji wadogo kwenye haya maeneo kupewa zana za uchimbaji ili watendewe haki. Sio busara wa mtu anaenda mahali anachimba, anapata, anaondoka, wanaomchimbia wanabakia wakiwa na madhara yaliyotokana na kutotumia zana nzuri, zana bora za kujikinga na za usalama mahali pa kazi. Kwa hiyo ni agizo na nategemea mtalifanyia kazi, wasaidieni hawa wananchi wetu ambao tumepewa dhamana ya kuwatumikia wake. Lakini kuna fedha nyingine ambazo zimeletwa au zitaendelea kuja kwa ajili ya kupeleka maji kwenye vijiji vingine vinavyozunguka kata hii ya Mwakitolyo. Ndugu zangu, niwaombe sana. Najua nyinyi wengi hapa ni wachimbaji wa madini. Sehemu yanakopita matanki haya, yanakopita mitandao ya maji, mabomba ya maji, msiende kuchimba na kuyakatakata mabomba. Lindeni miundombinu hiyo ya maji. Shilingi bilioni 2, bilioni 3 ni fedha nyingi sana. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza kuleta miundombinu hiyo sio uamuzi mdogo. Unahusisha fedha nyingi kwa lengo la kuhudumia wananchi. Hapa Mwakitolyo idadi ya wananchi inaongezeka sana. Tulipopita mwanzo nafikiri walikuwa wafiki 7,000. Lakini leo naambiwa mpo 14,600. Idadi kubwa sana na inaongezeka siku hadi siku, kwa sababu pana fursa ya kujitafutia riziki. Na sisi tunatamani muongezeke sana, lakini tunzeni miundombinu hii, kwa sababu miundombinu hii ni ya muhimu kwa maisha yetu, lakini inatija hata kwa kazi mnazofanya. Sasa hivi mnafanya kazi ya kuvundika ile udongo ili mtoe dhahabu. Kuvundika kule kunahitaji maji, kweli si kweli? Mkichezea miundombinu, maana yake hata kazi ya kuzalisha, kutengeneza dhahabu kwa kuvundika ule udongo kwenye yale matenki haitaenda vizuri, na matokeo yake mtarudi kuanza kuwa walalamikaji badala ya watu ambao mmepata fursa na kuitumia vizuri ya kupata maji ya uhakika. Niwapongeze sana Mamlaka ya Maji Shinyanga, mmefanya kazi nzuri sana. Wito wangu, endeleeni kusimamia vizuri miundombinu ile mnayoijenga ili ilete matokeo, lakini na RUWASA ile kazi ya usambazaji ya miundombinu ianze mapema ili wananchi wapate maji kwa karibu na maeneo yao, na wao wabakie na kazi ya kuhangaika kujitafutia kipato.